Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameongoza mazishi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje na baadhi ya wengine waliofariki katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Mamlaka ilikuwa imeonya maandamano dhidi ya mazishi na ujumbe wa matusi mtandaoni. Ee Mwenyezi Mungu, hatukuona chochote isipokuwa heri kutoka kwake, Ayatollah Khamenei alisema katika sala ya kawaida ya wafu kwa Kiarabu. Kaimu rais wa Iran Muhammad Mokhber alisimama karibu akibubujikwa machozi wakati wa ibada kabla ya waombolezaji kubeba jeneza kwenye mabega yao, huku kelele za waombolezaji zikisikika nje zikisema kifo kwa Marekani. Walizipakia kwenye trela na kuendeshwa katikati ya jiji la Tehran hadi Azadi Square ambapo hayati Rais Raisi alikuwa akitoa hotuba siku za nyuma. Waliohudhuria walikuwa viongozi wakuu wa Jeshi la Ulinzi wa Mapinduzi la Iran, moja ya asasi yenye nguvu nchini humo. Rais Ibrahim Raisi alifariki dunia pamoja na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian na wengine sita katika ajali ya helikopta karibu na mpaka na Azerbaijan. Hii ni TMC News Update kimataifa na mimi ni Juhudi Mmari.